Hapa nazungumza na wanawaso alafu naenda kuzungumza na wanaloliondo. Kwa hiyo ukiwa na kero wewe sema tu.
Tuna shida ya umeme wetu. Huu umeme kweli mkuu ni tatizo. Unakatakata, yani ni mchezo wa kuigiza mno. Tunakuomba ongea na wahusika ngazi ya mkoa. Kama ukikatika basi ukatike kwa masaa tunayojua.
Mheshimiwa, kwanza nikupongeze kwa zoezi ulilolifanya kuhamisha hili soko kuingia hapa. Ni jambo gumu lilikuwa, lakini umelifanya kwa wakati. Tuna shida. Shida ni kwamba wananchi, naamini pamoja na mimi, tumefanya kwa nguvu kubwa kuhamisha vibanda na hisi mitaji imelegea. Kama itakupendeza ukaongea na mkurugenzi akatafuta angalau milioni 30 hivi akatugaia laki tano tano kwa mikopo ili tuweze kuweka mali ili tuweze kuuza.
Kero yangu ni kuhusu hapa. Mheshimiwa, tunaomba ututhibitishie, pamoja na kuhamia hapa tunapata maneno kutoka kwa wananchi, tunaomba majibu kutoka kwako kwamba hapa ni sehemu ya kudumu au tutaondoka tena.
Lengo langu hapa tulipokaa hapa, yaani mimi nikitoka nyumbani kwangu kule na drive na kuja hapa napata chochote ninachotaka hapa. Chochote ninachokihitaji nakipata hapa sokoni. Yaani umefikia wakati sasa, ndugu zangu, lazima tuwe na soko. Na soko lenyewe ndio ili eneo tuliokaa hapa. Ndio maana nimeamua kufanyia hata huu mkutano hapa hapa, ili hapa hapa tuambiane ukweli hapa. Yaani piga ua garagaza, lazima kuwe na soko. Mwisho nitaporudi, lakini lazima tuwe na nini? Na soko. Mheshimiwa Rais awamu ya sita oye! Daktari Samia Suluhu Hassan safi. Aliyotoka kulizungumza injinia ni kwamba ni kweli serikali iko kwenye hatua za mwisho kabisa za kumaliza kero za umeme. Ingawa kwa upande wetu wa Ngorongoro muda mwingine umeme unakatika sio kwa sababu labda ya mgao. Jana injinia wa wilaya alinipigia, meneja wa wilaya ya TANESCO, kwamba nguzo 4 zimeanguka kule Longido. Ndio maana muda mwingi jana mpaka majira labda ya saa 7 saa 8 usiku ndio umeme ulirudi, wakati wanashughulikia swala la kuzisimika tena zile nguzo 4. Mzee Nyamwanga yeye amesema mikopo ya halmashauri kwa sababu ametumia hela nyingi katika kuhama, ilenge basi na wenyewe kupatiwa mikopo. Kwa sasa mikopo ya halmashauri zote kama imesimama, lakini utaratibu unakuja ambao baadaye hiyo mikopo itaruhusiwa ili watu waanze kufanya nini? Kupewa mikopo ya halmashauri. Sasa kwa kujibu tu, itakapokuwa tayari, ukiona hujapata wewe nifuate. Mimi nitamwambia mkurugenzi, yani nyinyi lazima mpewe kipaumbele. Wote mliohamia hapa wote mtapewa kipaumbele. Sababu fedha bado tunaendelea kukusanya fedha alafu tunazitunza. Serikali itakaposema haya tuko tayari sasa kwa ajili ya wananchi wetu kupewa hizo hela za kutoka halmashauri ambazo mikopo ambayo haina riba, basi mtapewa hiyo mikopo, wala msio na wasiwasi, kwa sababu ni fedha zenu na hiyo ni kodi ni ya kwenu nyie mnaolipa. Tumemaliza maswali ambayo yameshafika hapa mezani.
Wasso oye! Mimi niwaombe wananchi, tayari tumeshawekeza ile eneo na tumeshatumia nguvu kubwa sana. Mimi nafikiri sasa kinachotakiwa tuendelee na safari yetu. Safari maana yake ni kwamba lazima na mimi vile vile nijali uwekezaji ambao mmefanya hapa, tushirikiane kwa pamoja ili wananchi msilie. Maana yake furaha yangu ni kwamba pale ambako mtakapoanza kufanya biashara, chama kitafurahi, Mama Samia atafurahi, na vile vile mkuu wa wilaya anaweza akafurahi.
Kama nilivyotangulia kusema toka awali, tumejipanga kuhakikisha kwamba eneo hili kweli soko linaboreshwa na linakuwa bora. Halmashauri, mkurugenzi na timu yake pamoja na eneo hili wataimarisha zaidi.
Miundombinu ya hapa. Lakini watu hapa mlipo ndio mmefika, hakuna kuondoka. Na kama nilivyotangulia kusema, ulinzi upo hapa. Ulinzi upo wa kutosha. Kwa hiyo leteni bidhaa zenu, mfanye biashara mkiwa na uhuru kabisa. Ulinzi upo wa kutosha. Na nawahakikishia ulinzi upo wa kutosha kuanzia jana. Kwa hiyo lete bidhaa zako, fanya biashara hapa, mnada wa Ijumaa unafanyia hapa hapa. Mambo yakae safi kabisa. Watu hamna kuhamahama hapa. Na kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, taratibu zao wao zinaendelea. Serikali imetangulia, halmashauri inatekeleza kile serikali ambayo tayari imeshatoa maelekezo. Kwa hiyo wao waendelee kwa taratibu zao huko kuweka documentation vizuri, lakini tayari wananchi mmeshahamia hapa na mheshimiwa diwani wenu amewahakikishia hamuondoki hapa, ndio mmeshafika. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.